Unakaa kijiji cha Pemba ya Ajabu, huko ndo ulikuwa unakaa na baba yako. Kwa hiyo baba yako akakufukuza, ndo ukahamia kijiji cha Kisanzima. Ah. Lakini unajua nikikuangalia wewe ni Eva kabisa, yani ni Eva. Yaani jinsi ulivyo, yani wewe ni Eva kabisa. Umeona eh? Wewe ni Eva kabisa, wewe ni Eva.
Mimi ni Eva, hujakosea chochote kile, ndio jina langu sasa.
Eh, ndio maana nasemaje, yani ni Eva kabisa, yani vile vile ni Eva kabisa, Eva. Lakini
Habari. Samahani.
Ya samani.
Namuulizia Frenki, kaka mmoja hivi anavaga likofia, analitega hapa sana makopo.
Imani nafsi nanambia haukuwa fungu langu,
Likofia na nani na gauni la wekundu na weusi.
Dadangu Frenki ana muda hajaja hapa.
na sidhani kama likosea kukabidhi moyo wangu.
Unamjua? Labda ushawahi kumuona mtaani hapa, sehemu yoyote mtaani popote.
Hata mtaani sijamuona.
Hata mtaani.
Ulinidanganya mapenzi ni zuri basi,
Hata mtaani hayupo.
Kwa hiyo unamaanisha ni mwezi sasa hata mtaani hujamuona?
manake ndo safari bila kujua na kwako ni mwendo kasi. Ghafla ukanipa upweke umetawala nafsi mwenzako, usiku silali, nahesabu mabati kisa wewe, sijuti moyo wangu kupenda sipopendwa, sirudi makosa yangu, nga wakati wa kwenda kinachoniuma roho yangu.
Aya, asante, mimi naenda.
Tuachane na hayo bwana Eva. Umeona eh? Unajua sehemu tuliokaa hii au hapa tulipokutaniana sio sehemu salama kidogo. Umeona mama, mazingira yenyewe kidogo sio mazuri. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ufike nyumbani. Yaani ufike nyumbani kwangu mimi, kwa sababu mimi sasa hivi nina mke. Umeona eh? Nina mchumba sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka uje nyumbani uje kumuona shemeji yako.
Shemeji yangu tena?
Nani kasema shemeji? Eh? Eva bwana, wewe unataka kunitania bwana. Mimi nimesema shemeji?
Eh.
Mimi nimesema uje umuone shemeji, nimekwambia hivi uje umuone wifi yako nyumbani. Eva bwana, umeona? Kwa hiyo nilikuwa ninachotaka ni hicho bwana Eva, uje umuone wifi yako nyumbani. Sasa maswala tena unaanza kusema nimesema shemeji, nimesema shemeji wapi Eva? Uje bwana umuone wifi yako nyumbani.